Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena tuendelee kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kujenga misingi imara. Misingi yako umeijenga wapi? Misingi yako umeijenga mahali pako tambarare ama umeijenga mahali palipo na msingi imara? Yesu ndiye mwamba ambao hautingisiki wala haubebwi na maji wala haubebwi na upepo. Kwa hivyo msingi wako ukiupanda kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, msingi huo hautatingisika, msingi huo utakuwa imara zaidi kuliko kujenga kwenye mahali tambarare. Kwa hivyo tujenge misingi yetu kwa Kristo na misingi hiyo itakuwa imara zaidi na zaidi. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Yohana 8 mstari wa 47 inasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe hu Msamaria nawe una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amin, amin nawaambia, mtu akisikia neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa wewe u pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe hu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wakijifanya huu nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwasema kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkujua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwamba Yesu ni mwamba ulio imara, ambao anasema tukimwabudu, tukimuita yeye, tukimwamini yeye, hakuna jambo ambalo litaweza kushindikana, kwa vile yeye alikuweko kabla ya Ibrahimu na alitenda mambo mengi makubwa tunayaona jinsi anavyofundisha, jinsi anavyo tuelekeza. Kwa hivyo msingi wetu tutakapo upanda kwa Kristo Yesu, yeye ni Mungu na yeye ni mwana wa Mungu. Misingi yetu itakuwa imara na tutaweza kumpendeza Mungu zaidi na zaidi. Twende tukasome kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12 inasema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Kwa hivyo Yesu, ukiomba jambo lolote kupitia Yesu Kristo, atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, Baba atukuzwe ndani mwake. Yeye ukimwomba jambo lolote atalifanya, ili kwa sababu yeye ndiye mwamba ulio imara. Tuweke tumaini letu kwa Kristo, tumtumainie Kristo, maana Kristo ndiyo kila kitu na Kristo ndiye anayeweza kututoa kwenye Majaribu yote tunayopitia, kwenye shida tunazopitia, ni Yesu tu awezaye kutuondoa kwenye dhiki hiyo. Tupande misingi yetu kwa Kristo, tusitingisike wala tusibabaike, maana tutakapopanda misingi yetu kwenye mahali tambarare, hakika upepo utakapokuja itaweza kubebwa na hatutaweza kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tumtumainie Mungu kwa kila jambo, tuweze kumpenda Kristo na tuweze kufuata sheria za Kristo, naye Kristo ataweza kutupenda na kuweza kukaa ndani mwetu na kufanya kazi na sisi, na lolote tutakaloomba kwa jina lake hakika atalitenda, atalifanya kwa uwezo wa nguvu zake. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.